Ya ndoto zinazoonyesha uko tabuni. Nimekwambia nakupa picha alafu twende katika ndoto. Ukiota ndoto unaendesha gari au unaendesha gari, hapa ni kwenye gari, alafu ghafla gari likaenda kugonga kitu au likapinduka, maana yake tabu imeanza. Gari katika ulimwengu wa roho ambao unaendesha wewe ni maisha yako. Kwa unapoota huko katika ndoto unaendesha gari na gari likaenda kugonga ukuta au likakwama sehemu, maanake maisha yamefika sehemu ambayo inaanza tabu sasa. Ukiota ndoto kama hiyo, amka asubuhi, sema chakula bye bye, leo nitamtafuta Bwana, alafu mtafute Bwana kwa bidii. Unaota ndoto uko ndani ya gari, anaendesha ni mtu mwingine, wewe umekaa pembeni au umekaa nyuma au na watu wengine, alafu anapoendesha ile gari, ghafla unashangaa hujui na gari inaenda wapi. Maanake maisha yako yamechukuliwa na mtu mwingine. Unajua maana ya kuchukuliwa msukule? Kuna viwango tu. Kuna watu wanachukuliwa msukule moja kwa moja, akili zote zinaondoka. Kuna watu wanachukuliwa msukule kwa sehemu, watu wanacheza na nyota zako. Kwa utabaki unashangaa upo tu, na kila siku unaota hiyo ndoto na uelewi maana yake. Mpendwa, gari la maisha yako unaliendesha wewe. Ndio maana unatakiwa uwe makini na mafundisho manyonge, mafundisho ya uongo yaliyopo katika ulimwengu wa sasa hivi. Ukisikiliza injili inahubiriwa na mtu, ukimsikia mara ya kwanza, mara ya pili, ukiona moyo wako unagoma, achana nayo. Utapeli uko mwingi kudanganya watu. Sasa usimruhusu mjinga mmoja akashika akili zako, akashika maisha yako. Mungu amejitangaza vizuri na kujidhihirisha kupitia neno lake takatifu. Mjue sana Mungu. Unamjuaje Mungu kwa kusoma neno? Unamjuaje Mungu kwa kuhudhuria ibada? Mjue sana Mungu. Ndio maana ibada ya mahali hapa, matumbuizo tu hatuyataki. Tunamaliza kwa muda, hatuna matangazo marefu mpaka siku inaisha. No, mjue Mungu. Watu wakimjua Mungu watabadilika. Watu wakimjua Mungu maisha yatakuwa mazuri. Watu wakimjua Mungu shetani hatakuwa na nafasi juu yao. Kwa gari yako ya maisha, ninaomba usukani wa gari ya maisha yako iongoze mwenyewe. Mungu amekupa hayo maisha, hajampa mtu mwingine. Mtu akikushauri juu ya maisha yako, sikiliza ushauri, lakini fanyia kazi wewe. Usimruhusu mtu yote katika ulimwengu achukue maisha yako. Kwa ukiota ndoto za eneo, jua kuna jambo hilo. Lakini pia umaskini, unaota ndoto unafanya kazi za ndani kwa mtu au kazi za nje kwa mateso makubwa. Kwa hiyo unamwona umelala usingizini, unamwona wewe akiwa sehemu fulani anafanyishwa kazi kwa mateso. Manake maisha ya tabu yameingia. Mtu huyu amekamatwa na kitu ambacho hawezi kutoka. Roho ya tabu inafanya kazi. Ukiota ndoto hizo mara tatu, mpendwa katika Bwana, ingia katika maombi mazito. Lakini pia unaweza kuota ndoto ambayo unadai pesa zako kwa watu na wataki kukulipa. Vipawa vyako vinatumika na unaona nilikuwa nawadai watu wengi, na ukiamka asubuhi unajua nilikuwa na watu wengi nimewakopesha hela, lakini hazipo. Hatima yako imenyang'anywa katika ulimwengu wa roho. Ifanyie kazi ukaweze kwenda kupona. Lakini pia katika ndoto ukiota unapigwa mpaka unastuka. Bwana Yesu asifiwe. Umelala usingizi na shangaa fimbo sio zenyewe, fimbo sio za kawaida, maumivu. Na unaamka asubuhi au usiku unashangaa kuna vitu vinauma mgongoni. Kwa sababu kuna watu kabisa wanashangaa mkono mtu mmoja nilikutana naye anatembea hivi. Ananiambia, brother, mimi nilikuwa natembea vizuri tu kama wewe. Lakini siku moja niliota ndoto napigwa na marungu. Nilipoamka asubuhi huu mkono ndio ukawa hivyo hivyo. Sina cha kufanya. Ninaongea kuhusu mateso. Unahitaji kufunguliwa ili utoke katika mateso na kuweza kuwa huru.
Lakini nimekwambia ni kuondokana kwenye mateso, nguvu ya kuondoka kwenye mateso ya adui ndio somo letu la leo. Unaweza kuota unanyanyaswa au maisha yako yananyanyaswa. Ndoto yoyote ambao unaota unatembea mbele za watu uchi, unajiona uko kanisani kama hapa, alafu unatakiwa urekebishe spika, alafu unatoka kule unaenda kule, watu wanakuangalia, hata umefua kifua huko wazi au umevaa nguo ya ndani, alafu unajiona shida, unatamani kujifunika, uwezi, umekamatika sehemu au uko sokoni, unashangaa unajisaidia chooni ambapo watu wanapita wanakuangalia. Jamaa washanyang'anya utukufu. Kila utakapoenda utatukanwa, hata na watoto wadogo watakudharau. Kuna kitu adui amepanda kwenye maisha yako. Hiyo vita sio ndogo, inabidi uifanyie kazi kutoka hapo na kuweza kupona, na hakuna namna nyingine isipokuwa nguvu ya maombi. Mwisho, roho yoyote ambayo inakuvuta kwenye uzinzi wakati wa ndoto. Mmoja akasema niliota nataka kufanya uzinzi, lakini kabla sijafanya nikastuka. Pendwa katika Bwana, Yesu anasema ukimtazama mwanamke ukamtamani, tayari umefanya nini? Jamaa washakumaliza. Ni roho ya kunyanyaswa, hutaki kitu unalazimishwa katika ulimwengu wa roho. Juzi nimekutana na mtu ambaye ukikutana naye hivi unasikia kama anaanza kuingia mwilini. Kuna watu wako hivyo, wana maroho, mapepo mabaya sana uzinzi ya kunyanyasa watu. Kwa hiyo unaweza kukaa naye kwenye basi ukaanza kusikia mwili wako unakosa maelekeo, ujielewelewe. Ukikaa naye kwenye sehemu yoyote unaanza unakutana naye unaona kuna nguvu inaingia kwako, wewe inatoka. Kila mahali. Baba, kwa jina la Yesu navunja mapepo yote ya zinaa, navunja mapepo yote ya uharibifu katika jina la Yesu. Kuwa na hasira unapoona vitu vya Mungu vinatokea vibaya. Mungu atakupa neema. Tunatokaje katika tabu? Tunatokaje katika tabu? Waweza kuota usiku kwenye shimo na umeshika kamba unajaribu kutoka, utoki. Mpendo katika Bwana, hizo ni ishara. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14 mpaka 18 amesema vizuri kwamba Mungu huongea na watu kupitia ndoto. Na nilikwambia ibada iliyopita, hakuna ndoto isiyokuwa na maana. Narudia, hakuna ndoto isiyokuwa na maana. Ukiamua kuishi katika ulimwengu wa roho, kila ndoto ina tafsiri na maana. Ila jifunze kutomuomba mtu akutafsirie ndoto zako. Jifunze kumwomba Mungu akutafsirie ndoto zako, kwa sababu matapeli ni wengi katika uso wa nchi, unless ni mtu unayemwamini sana. Vinginevyo usithubutu kumwambia mtu ndoto zako, atakuibia nyota. Ujue unayemwambia ni nani. Unaweza sema ni rafiki yangu, kumbe ni mshenzi mmoja wa ajabu ametumwa na adui. Kuwa makini. Tunafanyeje kutoka kwenye mateso? Tunafanyeje kutoka kwenye shida? Tuangalie kitabu cha Zaburi ile sura ya 34 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi 34 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Nisikize kwa makini. Nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zake zikinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu, wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Sikiza kwa makini. Nalimtafuta Bwana akanijibu. Nalifanya nini? Natamani leo mtafute Bwana katika tabu yako akakujibu. Anasema akaniponya na hofu zangu zote. Wakamwelekezea macho, wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazikuona haya. Maskini huyo aliita, Bwana akamsikia, akamwokoa Akamwokoa na tabu zake zote. Leo utakapolia mbele za Bwana, nilikwambia katika ibada moja, kama hujaomba, umeomba na hujalia, hujaomba bado, hicho kitu hakijakuumiza. Lakini kama jambo limekuumiza, lazima utatoa machozi mbele za Bwana. Ina maana unaomba kwa ndani, sio kwa unafiki, sio baba tuombe. Na mimi sitaki ujinga huo, ujinga kupoteza muda. Ngoja nikwambie, umeacha kitanda kizuri, umeacha familia nzuri, umekuja hapa, usitoke kama ulivyo. Mwambie Bwana, niguse tena,